Shauku ya mambo ya ulimbwende ulimpelekea yeye kuasi taaluma yake katika kampuni ya bima ambapo alikuwa na cheo cha umeneja. Katika kampuni yake ya Sema Naturals, Joyce Musyoka anaunda mafuta ya kiasili ya mwili, kazi ambayo anasema alifikiria kufanya baada ya kupona kovu alilokuwa nalo kwa muda mrefu kutokana na kutumia mafuta asili. Mwanahabari wetu Emma Mwangi alivalia njuga simulizi yake na hii hapa ripoti yake.
Katika eneo la Kahawa Wendani, kaunti ya Kiambu, tunakutana na Joyce Musyoka, mwanabiashara wa kujiajiri katika kampuni yake ya Sema Naturals anapotengenezea mafuta ya ngozi. Kwa kutumia maarifa na ueledi wa zamani na mbinu za kisasa, Joyce huunda bidhaa ambazo sio tu hupigia debe rasilimali za Kiafrika, bali pia bidhaa ambazo hudhibiti taka. Joyce anaunda mafuta ya shea butter ambayo yana umuhimu wa kiafya katika uponyaji wa maradhi ya ngozi, hasa ugonjwa wa ngozi wa eczema.
For example, my son has taken after me. He has dry skin, and for that reason, he suffers from a condition called eczema. Before I began using shea butter on his skin, I'm telling you that boy was suffering.
Ubunifu wa Joyce hauishii kwa mafuta ya shea pekee, bali unaendelea kwa kuunda mafuta kutoka kwa mabuyu. Anaeleza mchakato mzima wa kuunda mafuta ya mabuyu, ambapo kwanza anatenganisha tunda bovu na zuri la ubuyu kabla ya kutenganisha unga wa mabuyu na mbegu kupitia mashine maalum.
Baobab powder is edible and it's actually very rich in vitamin C. It's rich in magnesium, it's rich in calcium, it's rich in potassium and many other minerals.
Jambo moja linalojitokeza kutokana na mchakato huu mzima ni kuwa hatua hii ni yenye kuhifadhi mazingira, maana taka zenyewe hutumika kuunda makaa.
Also, the baobab shells, they can be used to do something or to manufacture something called briquettes. This artificial, the artificial charcoal, which are very good.
Na je, changamoto anazopitia Joyce katika biashara hii yake ni zipi?
Sudan, unaingia huko ndani kabisa, ndani kwa vijiji, just to get the best seeds. Once you enter or venture into such a field, you have to double up as an engineer, an electrician, a plumber, a mason, basically everything. Because when you buy a machine, you have to understand as the owner of the machine how it operates. When this breaks down or when the machine behaves like this, what am I supposed to do?
Hata hivyo, licha ya hayo yote, mtu anaweza kujiuliza ni nini kilichomsukuma Joyce Musyoka kuanzisha biashara hii ya kuunda mafuta asili ya mwili? Anaeleza kuwa baada ya kupona kovu alilokuwa nalo alipotumia mafuta asili, jambo hili lilimpelekea kuacha kazi yake ya umeneja katika kampuni ya bima.
The more I researched about natural oils, I began to lose interest in my insurance profession and began creating more interest in the natural oils industry.
Akiwa bado katika kazi yake ya bima, aliagiza mashine kutoka Uchina baada ya kufanya utafiti wa chombo alichohitaji. Pindi tu mashine ilipofika, hapo ndipo aliacha kazi yake ya bima rasmi.
I had a nice car. I was living in a posh estate. My son was comfortable and it was not easy. It was not easy.
Ilipofika wakati wa Joyce kutangaza kuondoka kwenye kazi yake ya bima, alikutana na wimbi la kukosolewa na wale walio karibu naye.
Especially my mom. She actually believed that I was bewitched. After my boss realized I was quitting, his first reaction was that, Joyce, you are either very clever or very stupid.
Joyce aliwapa ushauri vijana chipukizi ambao wanatafuta mbinu za ajira kufanya utafiti kwa kina kabla ya kufanya maamuzi kama yake. Emma Mwangi, Runinga ya KU.